Waswahili na kuiteni huko, kuna jambo zito linaendelea huko mitandaoni, majibizano makali kati ya Mange Kimambi na Diva the Boss. Mnajua chanzo kilikuwa nini? Chanzo ni hichi hapa. Alianza Mange Kimambi. Sasa tumsikilize, halafu tutakuja hapa kutanabai mimi na ninyi Waswahili wenzangu, tujue mbivu na mbichi.
Happy Monday ndugu zangu, happy Monday. Haya, ndio hivi nawaambiaga kila siku ndugu zangu, achaneni na watu maarufu na maisha yao feki ya kwenye social media, watawapeni tu headache. Na hapo nikiongelea watu maarufu najiongelea hata mimi mwenyewe ndugu zangu, usitamani maisha ya mtu kwenye social media because you don't know what their real life is. Yani hivyo, yani huwezi kujua. Yani hapo najua mpaka mimi mwenyewe. Ishi maisha yako ndugu yangu. Sasa Diva huyu Miss Delulu kila siku anavyotuambia, siwezi kuishi Goba, nalipa sijui 300,000, sijui siwezi, mimi naishi Airbnb ya dola 2500. Yo. Sasa niwakute kwenye app na kwenye subscription channel ya hapa Instagram. Na ushahidi naonyesheni. Diva. Njooni muone kilichomkuta kwa ajili ya hiyo fake life ya kuambia watu naishi mimi milioni sijui Airbnb miaka mingapi. Njooni muone kilichomkuta. Nyambafu. Barua nyambafu. Document nazo na wapostieni muone kilichomkuta. Alafu kakimbia kuwa saved, kakimbia kuwa saved. Ikabidi hii barua ikawa saved at Wasafi. Yaani ofisini, ikabidi ipeleke ofisini kwa sababu anakimbia kuwa saved. Ikabidi wakamsave ofisini. Sasa ndio mje muone maisha ya watu ambao labda na wewe ulikaa pale unamwangalia Diva unasema, hey, labda na mimi nikawe mtangazaji nitaweza kukaa hizo nyumba za Airbnb za mimi. Uongo, uongo. Wewe kwa hakuna kampuni ya media Tanzania inaweza kumlipa mtu akaenda akapanga dola 2500. Haiko, hakuna kampuni ya media ya kumpa mtu ajira mpaka akawa na hela dola 2500 every month ya kwenda kulipa rent tu. Haipo.
Baada ya Mange Kimambi kuongea maneno hayo yote ambayo tuliyoyasikiliza, Diva the Boss akajibu kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno haya. Anasomeka hivi na nukuu kama alivyoandika Diva the Boss, anasema nalipa dola 2500 na naishi da. Mange huyo mtu wako aende mahakamani kwanza. Nilimpa cash milioni 200, mbona hasemi? Apeleke receipt TRA huko. Asa we Mange ndio hakimu. By the way, nilimwambia awahi kuja kwako, kachelewa sana. Baada ya Mange Kimambi kuongea maneno yale huko mitandaoni kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kuhusiana na maisha halisi ya Diva the Boss kwamba maisha yake ana fake life. Haya ndiyo majibu kutoka kwa Diva the Boss. Kwamba amemjibu kuonesha kwamba yeye yuko tayari kwa kila kitu na ana ushahidi wa kila kitu. Analipa shilingi dola 2500. Ni pesa nyingi sana kulipa kwenye nyumba hiyo ambayo ya kukaa, yani kama kodi hiyo ya sehemu anapoishi. By the way, Mange naye hakukaa kimya, akajibu kuhusiana na hilo swala la dola 2500 jamani. Naye akamjibu na nukuu kama alivyoandika Mange Kimambi, anasema shoga yangu umedhalilika leo. Umedhalilika. Ni nani dunia hii analipa milioni 200 in cash na sio kupitia njia ambayo the money can be traced? Documents ziko wazi. Eti 200 milioni cash. Hiyo hela hata kuona live hujawahi. And I'm sure hata Airbnb hiyo unayokaa sasa utawafanyia the same thing. Yani wewe ushamaster jinsi ya kuishi apartment expensive bure mpaka mwenye Airbnb aje kushtuka kuwa amepigwa, inakuwa too late. Diva, huna tofauti na squatters wa hapa Marekani, especially hapa California. Hawa squatters wanatumia loopholes zilizopo kwenye sheria za kukodisha nyumba. So unakuta mtu hana hata dola moja bank, ila anacheza na sheria kiasi kwamba anaweza ishi kwenye mansion bure hata miaka miwili. Ndo wewe sasa umejua kucheza na loopholes, unajikuta unaishi bure kwenye Airbnb za watu. Jamani, Hayo ndio majibizano ya nguvu kweli kweli ya huko mitandaoni jamani. Lakini kikubwa ambacho tunajifunza hapa ni kwamba maisha ya wasanii ni maisha ambayo hatutakiwi kuyaiga, kwa sababu pengine mengi wanayoishi ni feki na wala sio real. Ni hayo tu nimekuletea ndugu mtazamaji wa AfroMedia. So ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari zetu za mastaa mbalimbali pamoja na michezo na burudani, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Mswahilina, ninayekuletea habari.